Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa mwisho nampa na dakika 3 aseme.
CCM oye! Kanda ya Ziwa oye! Mama Samia oye! Chongolo oye! Mheshimiwa ndugu katibu mkuu wa CCM Taifa, nashukuru kwa kunipa dakika 3 na si kwa sababu mbili. Mimi nimekuwa mhanga kwa sababu mbili. Kwanza, jana hao watu wamefungua kampeni yao kwenye mkoa wangu. Walioyasema mmeyasikia, lakini na ninyi kama mlikuwa mnafuatilia mmeona tulichokifanya Kagera. Tunatarajia na ninyi kule mnapo kwenye mikoa yenu mtafanya vile vile, hamtawapa nafasi ya kueneza uongo. Pili, mimi sikuwa katika msafara wako uliokuwa unatembea nao, lakini mimi nimeishi kwenye hii mikataba ambayo mnaizungumzia kwa sasa hivi, kwa maana kwamba nina uzoefu wa hii mikataba. Mimi mwenyewe jina langu ni Karamagi, kama ulikuwa hujasikia, ambaye ni muasisi wa kampuni inayoitwa TICTS. Wameizungumzia sana, lakini ukija kuangalia inaonyesha kwamba serikali zetu zote hazijafanya makosa katika uwekezaji ili taifa letu linufaike. TICTS imefanya kazi vizuri, ingawa kwa sasa ilipofikia serikali imesema basi hebu tujaribu na wengine, ambalo si baya. TICTS wakati inaingia bandari yetu ilikuwa shehena ya makontena 70,000 kwa mwaka. Sasa hivi ni 700,000 kwa mwaka. Lakini tulipofika mkataba wetu ukafika pale mwisho, sasa na serikali ikasema hebu tuangalie vitu vingine, kwa sababu ina mkakati mkubwa ambao ni mzuri, na sisi hatuna matatizo na hilo. Nchi kwanza na biashara, si bandari tu. Sisi wawekezaji tutaenda kwenye maeneo mengine. Lakini kabla sijakupa mic, nikuambie kwa nini mimi naunga mkono DP World na mkataba huu. Mimi sio mwanasheria, sitazungumzia vifungu vya sheria, nitazungumzia falsafa ya biashara. Tunaungana kwa hilo na Profesa Kitila. Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 1 kwenye uboreshaji wa bandari gati 0 mpaka namba 7. Mpaka leo hii unaweza ukacheki hizi figa ninazozungumza ni kweli. Mpaka leo hii eneo hili linachangia kwa makonteina 15% tu ya makontena yote yanayotoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam. Tukiendelea namna hiyo, huo mkopo tutaulipa kweli? Serikali ilibinafsisha mashirika ya umma ambaye yalikuwa yanatia hasara, ina maana sisi tunalipa kodi ili kuyafidia. Sasa hivi kingali inayo mashirika ya umma lakini ambayo ni yana kimkakati na ni lazima, watu binafsi hawayawezi. Lakini kwa mkopo mkubwa kama huu na watu binafsi wapo ambao wana uwezo wa kuwekeza, kutulipa kodi, kutulipa mafao mengine, tukalipa mkodi, tukalipa deni hilo, alafu tukapata faida ya kuendeleza maeneo mengine, tutakuwa wajinga wa mwisho kama hilo hatutalichukua. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sina mengi, nashukuru sana kwa kunipa mkuu wa ziada, lakini tuliangalia hilo. Hatuna haja ya kugangania eneo ambalo mwisho wa siku tutapata hasara, tuanze kutoa kodi za watu kulipa deni. Afadhali tulete mtu na labda na macho sikusema. Mfano, sisi tulikaa pale miaka 22, tulinunua bandari. Si mkataba umekwisha, tunamwachia mwenye bandari, anatafuta wengine. Mimi mwenyewe sinaacha. Tulipokuwa pale tunaweza kusema bandari ya kwetu.
Ubinafsishaji wa bandari ni tofauti na ubinafsishaji wa maeneo mengine mliosikia. Bandari kinachobinafsishwa ni uendeshaji. Miundombinu ya bandari inabaki mikononi mwa serikali. Kwa hiyo hilo mtu asipolijua atachanganya uwekezaji au changanye na ununuaji kama ilivyokuwa katika mashirika mengine. Nashukuru sana.
CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.